Kuna usemi wa Waswahili huwa wanasema wagombanao ndio wapatanao, wakimaanisha kwamba watu wenye ugomvi inafikia hatua ugomvi huisha na kupatana kuwa marafiki wapya. Lakini pia wakaenda mbali na kusema marafiki wa damu ndiyo maadui wa vifo, kwamba inaweza ikatokea pia watu walioivana na kurafikiana kwa muda mrefu wakapishana na kugombana vibaya mno. Usemi huu unakuja kujidhihirisha kati ya Diamondplatnumz na Nay wa Mitego Elibariki. Hawa ni watu ambao miaka ya nyuma walikuwa ni washikaji sana, mpaka ikafikia hatua wanafanya ngoma za pamoja na zilienda sana. Kwa mfano, kuna ngoma ambayo ilisumbua sana katika tasnia ya Bongo Flava ilikuwa inaitwa Muziki Gani, huku Nay wa Mitego akitetea hip hop na Diamondplatnumz akitetea muziki wa kuimba. Lakini yote kwa yote ilikuwa ndani ya Bongo Flava. Sasa ni muda sasa hawa jamaa wamekuwa hawako pamoja tena, hawaonekani kushirikiana, hawaonekani kusapotiana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakitupiana vijembe. Sasa Nay wa Mitego kama anavyojiita ni True Boy, yeye amesema hana muda wa kuvunga, anazungumza ukweli na anaweka mambo hadharani. Kazungumza nini na imefikia wapi kuhusu yeye na Diamond? Kwa nini Nay na Diamond wakamatana pabaya tena? Nay kamchana nini Diamondplatnumz? Maana of course kachana na akazungumza uhalisia. Nikusihi tu kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Maana kwa kugusa alama hiyo utakuwa umetisha vibaya mno, maana utakuwa unapata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. Nay wa Mitego, the True Boy, hitmaker, kiongozi na msanii wa mtaa kama anavyojiita yeye, rais wa masela, rais wa mtaa, amezungumza mambo mengi ya msingi of course kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, na wakati akizungumzia hayo akagusia pia sakata la Diamondplatnumz. Watu wengi wanamlaumu kama alivyosema na kumjia DM kwamba amekuwa akimwataki Diamondplatnumz wakati ni rafiki yake. Nikukumbushe tu kama ulikuwa ufahamu, mara baada ya Diamondplatnumz kuwa nominated katika tuzo za BET mwaka huu, mwaka 2021 kama Best International Act, yani msanii bora wa kimataifa, ambao alikuwa anashindana na kina Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine. Kuna kipindi ambacho maneno mengi sana yalizidi mtaani wakisema hawawezi kumsupport Diamondplatnumz, huku wengine wakienda mbali kabisa kwamba wanaweza kumpigia kula, wanaenda kumsupport msanii kutoka taifa lingine. Sasa Diamond alikuja akaandika ujumbe fulani kwamba inashangaza sana pale ambapo wenzetu wanasapotiana na kupeana nguvu zaidi, lakini sisi tunagombanisha wasanii na kuwazorotesha chini. Badala ya kuungana kama wanavyoungana wenzetu, sisi ndo kwanza huwa tunaanza kugombana. Sasa baada ya ujumbe huo, Nay wa Mitego alijibu kwa kuandika kwamba wewe ulishaanzisha huo mfumo, unaona anakuzidia ndo unazungumza, so pambana kiume, kimya kimya, acha kuzungumza na kuomba kujitetea, akimaanisha kwamba Diamondplatnumz anaomba kujitetea ni anaogopa kwamba tayari upepo umeyumba kwa upande wake, support iliyokuwepo awali haipo. Lakini hakuishia hapo. Siku chache baadaye akiwa anatambulisha wimbo wake kwa mara ya kwanza kupitia kituo cha East Africa Television, pia aliulizwa tena kwa nini hajamposti Diamondplatnumz wakati usiku huo ndio ulikuwa usiku ambao tuzo zinatolewa. Alichokijibu, aliongea logic moja kwamba kama tungetengenezewa utaratibu wa kupostiana tangu zamani, basi ningefanya hivyo. Lakini alimuattack Diamond kwamba yeye mwenyewe hajawahi posti wasanii wala kuwasapoti wasanii wengine. Anasema yeye ni msema kweli na hawezi kubaki na kitu moyoni. Diamond ni mwanae, hivyo kama ni mshikaji wake hana budi kumchana ule ukweli. Na anasema kiukweli Diamondplatnumz Hili alilianzisha yeye. Yeye angekuwa na utaratibu wa kusapoti wasanii wengine, basi na mimi ningemsapoti. Na anasema kwa nini nimposti Diamondplatnumz wakati kuna watu wengi ambao pia wanawania tuzo? Kwa nini msiseme hao? Sema kuna watu wanawania tuzo hivi karibuni. Alitaja majina ya wasanii ambao wapo katika nomination katika za tuzo mbalimbali ikiwemo Ghana na mataifa mengine, kwamba tungekuwa na utaratibu wa kupostiana ama ya kusapotiana tangu zamani, basi hizi campaign zingekuwepo. Lakini alivyoulizwa kama je, ikitokea Diamondplatnumz akajirekebisha na akarudi katika ulimwengu wa kusapoti wengine, akasema mimi I'm ready to go na nitaposti kuanzia hapo. Hivyo tukae kama wasanii tukubaliane kwanza kusapotiana. Nini maoni yako juu ya Nay wa Mitego juu ya kauli yake ya kusema yeye hajaanza ubaya, ubaya ulianzwa na Diamondplatnumz kwa kuwa hatuna utaratibu wa kupostiana? Acha comment yako hapo chini nami nitapita na kila comment utakaokuwa umeiacha. Tuambie, je, bwana Nay wa Mitego yuko sahihi kwa ile alilozungumza kuhusu ama kuhusiana na Diamondplatnumz? Acha ujumbe wako hapo na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka Hatua TV, with you everywhere.